Mjane wa marehemu tajiri wa Mombasa Mohamed Bayusuf anatoa wito kwa mfumo wa haki kuharakisha vita vyake vya kisheria vya mwongo 10 dhidi ya kampuni ya marehemu mumewe Anwar Mohamed Bayusuf Limited na mkopeshaji wa ndani. Noor Jeizan, mjane wa Bayusuf, kupitia msemaji wa familia na mashirika ya haki za kiraia, ametoa wito kwa jaji mkuu kuharakisha mchakato wa haki kufuatia kucheleweshwa kwa kesi yake dhidi ya benki ya biashara. Jeizan na benki hiyo wameingia kwenye kesi ya mzozo wa mkopo wa shilingi milioni 174. Benki ya Diamond Trust inadai paundi yake ya nyama kwa kudai kwamba inapaswa kuruhusiwa kuuza mali yake na kulipa mkopo ambao marehemu mume alikuwa akichukua na benki hiyo kabla ya kifo chake. Kwa mujibu wa msemaji wa familia Abdalla Bako, kesi ya mjane kudai fidia ya madai ya shilingi milioni 70 marehemu mume alizokuwa akidaiwa na benki hiyo zimefikia mwisho na sasa anasota katika umaskini. Bakor amesema kuwa mjane huyo na watoto wake wamekuwa wakifuatilia kesi hiyo, lakini wameambulia patupu hata baada ya mahakama ya jinai kuamuru benki hiyo kutoa makaratasi kuunga mkono madai kuwa marehemu alichukua mkopo kutoka kwao. Amebainisha kuwa tarehe iliyotajwa ya utoaji wa mkopo huo ni wakati marehemu ambaye alikuwa mteja wa benki hiyo alikuwa tayari amefariki dunia.
Kwamba huyu mama mjane haki ipatikane, kwa sababu dhulma nyingi sana imepitika na media mingi tumetoa, lakini hawa DTB wanadai kuwa wao ni above the law, wana ignore barua ya DPP, wana ignore barua ya Central Bank Fraud Department, wana ignore High Court order pia. Sijui hao wamejifikiria hao ni nani. Kwa hivyo ningependa serikali pia wachukulie section ya pili, wachunguzie zaidi juu ya masala haya ya DPP wanaofanya Diamond Trust Bank juu huyu mama mjane, kwa sababu huyu mama kwanza ni mjane, kisha ana mayatima watizama, ana familia yake na akaunti yake imekuwa seize. Kwa hivyo ningependa hapa kuna njama fulani ya kufanya huyu mama awe bankrupt just like that.
Wanaharakati wa haki za binadamu sasa wamejiunga na wito wa haki kumsaidia mjane huyo kupata mali ya marehemu mumewe. Farida Rashid, mwanaharakati wa haki za binadamu anayewakilisha haki za wanawake, alisema kuwa sasa ni wakati mwafaka wa familia hiyo kuomba msaada kutoka kwa jaji mkuu jinsi kesi hiyo itaendeshwa na haki kupatikana kwa wakati. Rashid amesema kuwa hawatajisalimisha kama mabingwa wa haki za watu, bali wataendelea na mapambano hadi haki ipatikane.
Tutakuwa kila siku na tutasimama kila siku na tutasimama na haki ya Noor Jeizan mpaka tuhakikishe Noor Jeizan amepata haki yake. Uchungu wa mama ni mama ndio anaujua zaidi. Leo mama mjane, fikiria mama mwenye bwana wake akipata shida analia. Je, huyu mwenye kuwa bwanake amemwondokea kila siku, bwanake anafufuliwa kila siku, anadhalilishwa akiwa ndani ya kaburi. Jamani, adhabu ya kaburi anayejua ni maiti.
Mungu asante.
Kwa nini kila saa wanamdhalilisha? Wanamdhalilisha maiti ndani ya kaburi, wanamdhalilisha Noor Jeizan, wanadhalilisha watoto wa Noor Jeizan, wanadhalilisha familia ya Noor Jeizan. Wanatudhalilisha sisi kina mama. Martha Koome ananijua, yeye ndio alinitrain mimi tukiwa FIDA. Na mimi leo namwambia Martha Koome asisahau kama vile alivyotufundisha tusimame na haki na tudefend kina mama. Leo nataka atoe sauti yake, hii sauti imfikie, na atoe sauti yake, aamrishe haki isimame.
Karama Yahya amesema kuwa serikali inapaswa kuingilia kati kesi hiyo kwa zaidi ya miaka 10 tangu marehemu alipofariki mwaka 2010. Yahya amesema kuwa kesi hiyo sasa iko katika mahakama ya jinai na upelelezi bado unaendelea.
Lakini salamu hizi za leo nataka nizipeleke kwa vyombo vya serikali, nikianza na Mama Chief Justice, Mama Martha Koome. Mama Martha Koome, huyu Mama Noor Jeizan ni mwanamke mwenzako. Hii kesi ina zaidi ya miaka 10. Bwanake Anwar Bayusuf amefariki 2010, 2011 pale DTB kuna akaunti hushi ilifunguliwa, na hiyo akaunti kuna loni hapo waliweka pesa ambapo wanasema bwanake alitoka kaburini akaja akachukua loan. Leo ndani ya miaka 10, zaidi ya miaka 10, Noor Jeizan anateseka pamoja na watoto wake mayatima. Jambo la maajabu, kuna kesi ilikuwa hapo High Court, yule jaji akidismiss hii kesi. Sasa twamshukuru Mheshimiwa Rais amemuondoa, mama yuko Criminal High Court. Twamshukuru Judge wa hapo Criminal High Court ametoa court order, DPP pamoja na anti-fraud pamoja na DCI waende hapo DTB wafanye investigation, watoe zile document, walete statement, ni meneja gani aliweza kusign hizo document akimpatia marehemu loan.
Ameitaka serikali kuangalia wajane na yatima ili kuhakikisha wanahudumiwa kwa haki wakati wa kupigania mali za marehemu ndugu zao. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muru.
FixTV, we can fix it.